Hali ya juu. Shabani, upo moja kwa moja kupitia Nakivona Media,
Naam, nawapata vizuri.
na tueleze zaidi kwa kile ambacho umekifuatilia michuano, kwa namna ambavyo mmeiandaa na kwa namna ambavyo imekamilika, ni vitu gani hasa mnajivunia katika michuano hii?
Kubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, michuano imeisha salama.
Sahihi.
Na kikubwa zaidi ni Zanzibar Heroes kuondoka na ushindi na kukibakiza kikombe katika ardhi ya Zanzibar. Kikubwa ni tunachojivunia ni timu kuwa na competition kubwa. Mashindano yalikuwa ni magumu, ya vuta ni kuvute, kitendo ambacho hatujawahi kukiona kwa siku za nyuma, ikionyesha kwamba timu zilizoshiriki zilikuwa zimejiandaa kweli kweli. Ndio maana mashindano yalikuwa ni magumu na alikuwa tabiriki ni nani ambaye anaweza kuchukua kikombe hiki, japo alipewa nafasi kubwa Burkina Faso kutokana na mpira wake ambao ameuonyesha katika michezo mbalimbali.
Ukiulizwa haraka haraka na nikajibu kwamba Kilimanjaro Stars hawakuwa serious na michuano, wewe unasemaje kama Shabani Mwanga?
Kuambia Kilimanjaro Heroes hawakuwa serious pia ni kuwapa nafasi kubwa sana. Hapakuwepo na timu Kilimanjaro Heroes, hapakuwepo na timu
Kabisa.
kabisa. Wametu shut down sisi mashabiki kwa aina ya mchezo ambao ulichezwa, lakini pengine ni kwa sababu ya ubora wa timu zilizokuja ndio maana walionekana sio wabora. Pengine ndio hilo, kwa sababu timu zilizokuja hapa zilikuwa ni bora kweli kweli. Nadhani wao wana la kujifunza katika mashindano haya kuelekea CHAN ambayo yataanza hivi karibuni. Kwa hatuwezi tukasema moja kwa moja hawakuwa serious, kwa sababu hatuwezi tukajua benchi la ufundi, makocha walikuwa na malengo gani. Pengine walikuwa na malengo ya kushiriki tu haya mashindano na kuwa na malengo mengine, na wameshiriki mashindano haya.
Kwa ujumla, kama wadhamini, mmepokea feedback gani ambayo kwenu inakuwa ni chachu ya kuongeza nguvu zaidi katika michuano ambayo itakuwa ikiendelea, Shabani?
Sasa hivi tumefarijika sana kwa sababu tumeweza kuwa na connection, tumeweza kuwa na mawasiliano na mataifa mbalimbali. Tulikuwa na taifa la Kenya wenzetu hawa, lakini pia tumekuwa na Burkina Faso, lakini pia tumekuwa na Zanzibar yenyewe, kwa maana ya kwamba mwaka jana kulikuwa na watu wengine, lakini mwaka huu tumekutana na watu wengine. Lakini pia tumeweza kufanya kile ambacho kilikuwa kikitakiwa kufanyika, ambacho kimeyafanya mashindano kuwa bora, mashindano kuwa na thamani na mashindano haya kupendwa. Kwa hicho ndicho ambacho tunaweza tukakishukuru.
Ukiachana na yote ambayo ameyafanya Rais Daktari Mwinyi hapo visiwani, labda kwenye sekta ya michezo, kama Shabani Mwanga, ukitazama na joto lile ambalo aliahidi kabla ya kuingia madarakani kwamba atakwenda kufufua michezo, kwa kiasi gani amefanikiwa kufufua na kuamsha joto la michezo Zanzibar ambalo lilikuwa halina mvuto kwa kiasi kikubwa katika muda mrefu?
Sisi tunachoweza tufanya ni kumpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa aliyofanya sekta ya michezo.
Sahihi.
Unajua mpaka unaiona Zanzibar Heroes wanatoa kombe, wanawafunga Burkina Faso, si kazi ndogo imefanyika. Hii ni kutokana na miundombinu iliyowekwa. Mfano tukiangalia uwanja wa Gombani ni uwanja mkubwa sana. Hapo awali haukuwa hivi, lakini ukiuangalia hivi sasa unaupenda. Lakini ukiangalia New Amaan Complex, lakini ukiangalia zile annex, vile viwanja vilivyopo, ukienda Maisara viwanja vinajengwa, lakini na maeneo mbalimbali ya mji wa Zanzibar viwanja vinajengwa. Hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu chakula cha mchezaji ni uwanja bora. Sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Miundombinu ni jambo la msingi sana. Miundombinu ni jambo la msingi sana ambalo anatakiwa kulitambua mtu yoyote yule. Kwa hiyo si jambo dogo ambalo serikali imelifanya. Kwa hiyo kikubwa ni kumpongeza, lakini kubwa nyingine ni hamasa ile unaiona moja kwa moja. Rais pekee anaweza kwenda uwanjani kuhamasisha na kufanya yote hayo. Hili tunaweza kumpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sekta ya michezo imeimarika, lakini yote kwa yote ni rais pekee ambaye ameonyesha kwa vitendo.
Wakikutana City Institute kwa maana ya City College lakini na NIC wanapokuwa pale viwanjani Zanzibar Gombani, mara nyingi huwa mnazungumza vitu gani?
Ni mashirikiano. NIC ni shirika la bima, wanafanya insurance. Wewe mwenyewe unaweza ukafanya insurance ya maisha yako, lakini pia unaweza ukafanya insurance ya vipando vyako.
Sahihi.
City Institute wana vyombo vya moto, lakini wana taasisi ambao sisi vyombo vyetu tunafanya insurance kwa kupitia NIC ambayo ni moja ya bima kongwe. Tunapozungumza bima kongwe, lakini na bima iliyo imara nchini Tanzania, NIC. Hawa ni marafiki zetu wa siku nyingi.
Umepokea cheti cha appreciation pasi na shaka, ulikizungumziaje kwa namna ambavyo City College wanaonekana kupeperusha vyema bendera ya michuano mbalimbali hasa ile ambayo inakuwa inatimua vumbi hapo visiwani Zanzibar?
Brother, kushake hand na president si kazi ndogo. President kukuambia asante si kazi ndogo.
Sahihi.
Kwa hiyo sisi tunajivunia na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufikia hatua hiyo ya kuweza kufanya kazi ambayo president ameappreciate na kukupa appreciation. Vyeti vyetu vyote vimetolewa na president, ofisi ya rais, na amesaini mwenyewe Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ndio chuo pekee nchini Tanzania, na ndio maana tunakwambia hii ni brandi kubwa sana Afrika Mashariki, ni brandi kubwa sana Tanzania. Ndio chuo pekee ambacho kimejinyambua na kuonyesha ule ubora wake sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya michezo. Kwa hiyo tunafurahika na kuona kwamba credibility ya chuo chetu inapanda kwa kiasi hicho.
Nini tukitegemee kutoka City College?
Ni kuwataka tu wanafunzi, wazazi, wadau wa maendeleo, wadau wa elimu walete wanafunzi wao chuoni kwetu, kwa sababu ni moja ya vyuo bora. Ada zetu ni nafuu kama inavyojulikana, lakini pia hostel zetu ni free, tunatoa hostel free. Ni moja ya vyuo bora. Sasa watu wasihangaike, watu wasihadaiwe, watu wasipate shida wakati City Institute ipo. Mimi nashangaa watu wanahangaika, wanasema nimetapeliwa, mara chuo hakieleweki, wakati City Institute ipo. Kwa sisi tuwakaribishe wadau wa elimu, wazazi, wanafunzi waanze kujiandikisha hivi sasa, wale wa kuhamia waanze kuhamia katika chuo chetu cha City Institute.
Asante sana Shabani kwa kuungana nasi na tutaendelea kukutafuta na tukushukuru kwa ushirikiano ambao mara zote unakuwa unatupa mwanzo wa michuano mpaka ukiendelea kuikamilisha, na pasi na shaka utakaporejea utakutana nasi katika kipute viwanjani.
Asante sana. Nadhani niliwaambia tulivyowatembelea masharifu kwamba tumeenda kufanya kazi ya nchi na matokeo yake yameonekana.
Hongereni sana.
Lakini nilikuahidi pia Simba Sports Club tutakutana robo finali, nadhani pia umeliona. Sasa tusubiri pumzi ya moto kwa St.
Ndio.
Constantine katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mechi ya marudiano.
Ukirudi tena kwa masharifu waambie na mimi waniombee.
Huku unabidi uje mwenyewe upige mbizi hadi Kojani. Kojani ni kisiwa cha maajabu. Kama unataka mambo yako ya kunyokee, waone masharifu na mashehe.
Asante sana Shabani.
Asante.
Naam, ni Shabani Mwanga, mkurugenzi wa City College, lakini pia kiongozi mkuu wa Users Scholar Association na Kirindi Madami, kuzungumzia mengi kwelikweli, ikiwemo udhamini wa Mapinduzi Cup, lakini pia kubwa zaidi akiwakaribisha wote ambao wanatamani kujiunga na brand ya City College, zamani ikifahamika hivyo, ambayo sasa inafahamika kama City Institute of Health Dar es Salaam, ambao wapo Chanika, ambao pia ni wadhamini wa Nakivona Media, wakiendelea kutupa nguvu ya kupeperusha habari zote ambazo wewe unaenjoy kuzifuatilia. Endelea kufuatilia Nakivona, subscribe, like na comment, lakini pia pita katika mitandao yetu ya kijamii kote tunafahamika @Nakivona Media. Mimi naitwa Rashid Mchome, the heavyweight champion. Asante kwa kutuchagua.